Mambo vipi wa Tanzania? Karibu kwenye kipindi chako cha Minibuzz. Tunakuletea mada mbili kama kawaida. Mada ya kwanza tunajiuliza kuna madhara gani ya utapiamlo kwa taifa letu la Tanzania? Ya pili Kanki.
Mada ya pili Dani sasa hivi inasema, je, Watanzania tuna utamaduni wa kula kwa utaratibu? Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibazi, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako liko kwa ajili yako. Minibazi.
Mambo Mtanzania popote pale ulipo, unaendeleaje? Shikamoo kwa wakubwa zangu. Karibuni katika kipindi cha Minibuzz. Nakukaribisha wewe, naomba uache shughuli unazozifanya, uangalie mada hii muhimu ambayo tunaongelea leo. Huu ni mwaka wetu wa 4, tumefanya vipindi elfu ngapi Dani sasa?
1700 na kitu.
1700 na kitu. Juzi juzi tulikuwa Songea na mwisho mwezi huu nadhani tunaenda Tabora. Sasa Mtanzania karibu sana. Mimi jina langu naitwa Kanki Mwaigomole, lakini siko peke yangu, niko na kakangu hapa.
Mimi naitwa Daniel Kijo na Kanki aliwaambia shikamoni wakubwa, na mimi nikiwa Mwafrika ni mwenye heshima nasema shikamoo, lakini pia nawadai marahaba kwenye vijana mnaoangalia kipindi ambao mkuniambia shikamoo, lakini naipokea kwa niaba yenu.
Kipindi kimeanza sasa na kama kawaida yetu tunaanza na uchambuzi wa vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Dani, labda kwenye hii gazeti ni habari gani ambayo wewe imekugusa?
Nakumbuka tuliongelea mada kuhusu vyama vya siasa, je, vinapoteza mwelekeo kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2015, na naona kuna habari moja, kuna moja iliongelea kuhusu Chadema, lakini sasa hivi tunaona kichwa cha habari kinasema urais CCM kama vita. Inasema vigogo wa chama Arusha warusha makombora, wadai hata Kikwete aliwahi kuhudhuria sherehe ya Lowassa Monduli 2006. Na anaendelea kusema, anasema CCM ni yetu wote, hakuna wa kuogopwa kama tembo wala mnyonge kama sisimizi. Mimi binafsi sijaona kosa alilofanya Lowassa hadi sasa. Kwa nini wanamfuatafuata na kumshambulia kupitia vyombo vya habari? Huyu ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha.
Mi habari ambayo imenigusa asubuhi ya leo Dani inasema polisi wakamata kilo 200 za heroin da. Habari inaelezea kusema kwamba polisi wa kikosi cha kupambana na dawa za kulevya wakifungua dawa. Hii ni picha, ukiangalia katika magazeti ya leo utaona hii ni habari ya picha ambayo inasema mapolisi walikuwa wanaendelea kufungua dawa ambazo zilikamatwa kwenye meli au jahazi liitwalo Kunarak Iran lililokutwa katika bahari ya Hindi eneo la Tanzania likiwa na kilo 201 za heroin. Na pamoja na hiyo kulikuwa kuna raia wa Iran ambao walikuwa 4 na wa Pakistan 4.
Tumefika mwisho wa magazeti na huu ni mwanzo tu wa kipindi cha Minibuzz. Ni utamu tunaopata hapa, tunakupa vichwa vya habari afu tunajadili masuala yetu. Mapumziko mafupi, tukirudi mtaipata mada ya kwanza kwa leo.
Umeona bana, kumbe baba yangu alikuwa na kaka ambaye hawajawahi kukutana mpaka juzi tu hapa. Umbali wa kilomita 1500 kati yao. Jambo hilo lisingekamilika bila usafiri wa basi, na kupata tiketi ingekuwa ngumu kidogo bila M-Pesa. Umeona eh? Ila ununuzi wa tiketi usingekamilika bila pesa. Aliuza mbuzi wake kipenzi aise. Tena kwa urahisi na haraka kupitia M-Pesa. Kumshika sasa. Haya yote yasingekamilika kama bishangazi asingemwambia anko. Kilichomponza ni 10,000 tu aliyopewa kwa njia ya M-Pesa kwenye birthday yake. Kamilisha yote na M-Pesa. Vodacom, kazi ni kwako.
Tumerudi, tumepata mapumziko mafupi na sasa mada ya kwanza imeanza. Tunaongelea mada ambayo inasema madhara ya utapiamlo au lishe duni katika maendeleo ya Tanzania. Dani.
Yes, Kanki, hii ni kitu ambacho rais amekuwa akifuatilia sana katika mwaka uliopita, na kuna kampeni ya kitaifa katika kuongeza virutubisho na kujenga vyakula ambavyo vina viini wanaita micronutrients, au kwa Kiingereza ni kampeni ya kufanya food fortification, yani kuipa virutubisho vyakula vyetu. Lakini Katika wiki zifuatazo tutajadili swala kwa undani zaidi, lakini lengo letu katika mada ya leo ni kuangalia masuala ya mtapiamlo.
Utapiamlo maana yake nini?
Ni ukosefu wa lishe mwilini.
Unasema?
Ni ukosefu wa lishe mwilini.
Kabisa.
Ngoja kwanza, usikubali haraka.
Mimi nimekubali hiyo.
Ngoja, mimi narudi kwake. Sasa ukosefu wa lishe maana yake nini? Ni kwamba hauli chakula.
Ni kukosa vile vitu ambavyo vyenye virutubisho. Yaani ule mpangilio wa chakula ukikosekana, lazima ukose lishe.
Kwa hiyo unakula au unakula lakini vyakula vinakuwa haviko.
Havina virutubisho, yani havina yani ile hadhi ya chakula.
Havina virutubisho.
Sasa labda unataka kula ndizi, uwezo wa kununua ndizi huna. Una uwezo wa kununua unga wa shilingi 600. Itakulazimu tu kanunue unga wa shilingi 600 ili uweze.
Takwimu zinasema kwamba katika Afrika Tanzania ni nchi ya tatu kwa kuwa na hali mbaya ya utapiamlo inayotuzidi, yani chini yetu kuna Kongo alafu na Ethiopia basi, lakini baada ya hapo Tanzania.
Ni Tanzania.
Sasa ukiangalia, mimi tumetoka Songea juzi, nikiangalia kuna vyakula, kuna matunda, najiuliza utapiamlo unatokeaje? Na we brother, ukijiangalia unahisi una utapiamlo au unahisi uko sawa kabisa?
Siwezi jua.
Huwezi jua. Safi. Lengo la mada hii ni kwamba tukimaliza hapa na katika hizi wiki tatu tunazoendelea kuongea kuhusu chakula, Watanzania wote wataelewa hili swala na kujua jinsi ambavyo wanaweza kuongeza virutubisho kwenye vyakula vyao na kuweza kuwa watu wenye afya na wenye lishe bora, si ndio?
Na ni jinsi gani watakavyojipanga mpangilio wao wa chakula kuanzia asubuhi, mchana, jioni.
Sawa.
So unakula tu kama dustbin,
Safi. Shusha watu afu mada endelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, watu wameshuka, wengine wamepanda. Ni kipindi pekee ambacho kinafanywa matairi manne yakizunguka katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kipindi chako cha Minibuzz, na mada hewani tunaangalia madhara ya utapiamlo, wazungu wanaita malnutrition, kwa Kiswahili rahisi tunaita lishe duni katika maendeleo ya Tanzania. Madhara yake ni nini?
au lugha inayoeleweka utapia mlo.
Utapiamlo.
Labda nitaweza nikaongea kwa jinsi mimi ninavyofahamu na utapiamlo.
Naam.
Bako kuja kuangalia, mimi ni mtu wa bara, naishi bara. Haya magonjwa ya utapiamlo haya bara hayapo.
Unakula mradi ujaze tumbo na unakula uweze kupata lishe bora.
Tolee kwa mfano wanafunzi wanaokaa bwenini, mara nyingi wanakuwa wanakula aina mbili ya chakula. Sasa pale lazima ushibe, lakini anapomaanisha mlo kamili, ina maana kwamba unakula vyakula vyenye virutubisho vyote.
Kama kijijini, labda kama mimi nakula ugali wangu wa wele, labda nikila huo na jioni tunakula huo huo, lakini ndani ya wadogo zangu na familia wote kwa ujumla hakuna mtu ambaye anaumwa nani utapiamlo.
Labda mimi nimuulize, mtu mwenye utapia mlo unamtambuaje?
Mtu mwenye utapiamlo afya yake inakuwa hafifu, ukimuona tu kabisa labda kama tumbo linakuwa kubwa, ninavyoelewa mimi, tumbo linakuwa kubwa, mabega labda yanachongoka nini. Sasa na tumbo lazima liwe kubwa.
Hiyo sio kwa shako.
Kwa shakona utapiamlo vinaingiliana, ni kitu kimoja.
Naendana, ni kweli.
Wakati wa kuzama ndani umefika, na sasa hivi tuzame ndani tuangalie mtaalamu anasemaje.
Utapiamlo ni hali ya kuzidi au kupungua kwa virutubishi mwilini. Na tunaposema virutubishi, virutubishi hivi tunavipata kwenye vyakula. Sasa basi, katika hivi virutubishi vipo ambavyo vinahitajika mwilini kwa kiasi kikubwa na vile ambavyo vinahitajika mwilini kwa kiasi kidogo. Tunapozungumzia hali ya kuzidi kwa virutubishi mwilini, ninaweza nikakupa mfano pale mtu anapokuwa na uzito uliozidi au unene uliokithiri. Na tunapozungumzia kuhusu kupungua kwa virutubishi mwilini, ni pale ambapo mwili unakuwa haujajitosheleza mahitaji yake. Na hapa basi ndipo mtu anaweza akapata upungufu wa virutubishi, na hii pia tunaita ni utapiamlo. Kwa kweli tatizo hili katika nchi yetu lipo. Tukiangalia watoto wajawazito, hawa wako katika hatari kubwa ya kupata utapiamlo. Tukizungumzia wagonjwa, nao wako katika hatari kubwa ya kupata utapiamlo. Tunapozungumzia watoto, watoto kwanza wana mahitaji makubwa ya virutubishi, kwa maana kwamba wanakuwa, kwa hiyo wanahitaji virutubishi kwa ajili ya kukidhi yale mahitaji yao ya ukuaji. Lakini pia wajawazito pia wanakuwa na ongezeko la mahitaji ya virutubishi kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya yule kiumbe anayekuwa kule tumboni. Hao pia wako katika hatari ya kupata utapiamlo. Kwa kweli madhara ya utapiamlo katika jamii ni makubwa. Tukiangalia tu kwa haraka haraka tunapozungumzia kwa watoto. Watoto wanapopata Utapiamlo wa kupungua kwa virutubishi mwilini wanakuwa katika hatari ya ukuaji duni, na huu ukuaji duni hauishii tu kimwili, unaweza ukawa pia ni wa kiakili. Mtoto akili yake inaposhindwa kukua vizuri, kufikia ule uwezo wake wa kuweza kukua vizuri na kuweza kufanya mambo kama mtoto ambaye amekuwa vizuri, watoto hawa basi wanakuwa wameathirika kiakili. Kwa mfano, ukiangalia watoto wa namna hiyo wanapofika darasani, mara nyingi uwezo wao wa kuelewa unakuwa mdogo.
Tumerudi, tumemwona mtaalamu kwenye Zama Ndani ameongea kuhusu swala zima la utapiamlo. Nadhani kama Watanzania tumejifunza jambo moja au lingine.
Sasa.
Unapokula chakula cha aina moja au ambacho hakiko sawa, unapokuwa ambacho hakiko balanced, wanasema wazungu balanced diet au lishe bora, unaweza kana imepita wiki hujala tunda, Imepita
Sasa.
Au jala samaki.
wiki hujala samaki, wewe ukiwa ujua una utapiamlo, hata kama mwili unaonekana una afya. Unajua tatizo wengine tunaangaliana kwa macho. Nikimwangalia dada yangu hapa, sihisi kama ana utapiamlo, lakini inawezekana ana utapiamlo, sio kwamba nakutania, lakini mfano. Sasa madhara, ni muhimu pia kuongelea madhara. Dada, madhara ya utapiamlo unadhani ni yapi kwenye jamii ya Kitanzania? Mada yetu inasema madhara ya utapiamlo katika maendeleo ya Tanzania. Kuna madhara gani?
Una madhara makubwa kwa sababu unakuta umedhoofika.
Umedhoofika. Ukidhoofika inaathiri vipi uzalishaji?
Afu yani hata ukuaji wake kama mtoto unapungua.
Hata kama alikuwa anatembea ile, anarudi anakaa chini, alafu tumbo linakuwa kubwa kiasi fulani hivi.
Kwa mfano madhara ni mengi, kwamba tumeona janga taifa letu limetoka kwenye janga la watu kufeli.
Tafika.
Na mimi nilikuwa sijaelewa kwamba kumbe uelewa darasani unaendana na chakula bwana.
Akili haikui, inadumaa.
Kwa sababu ya mtu ajala na utapiamlo tunashangaa watu wanafeli, watoto wetu hawasomi, ni intaneti, utandawazi, kumbe vyakula.
Walimu, serikali ingilie.
Kwa hiyo inasababisha watu kufeli. Pia uzalishaji wa kazi, nguvu. Ukiwa una anemia au una mwili dhaifu, huwezi kufanya kazi kwa muda mrefu au kwa nguvu, si ndio? Ni madhara ya utapiamlo.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kama taifa lina utapiamlo, sisi ni watatu, alafu tunasema maendeleo yanachelewa. Kumbe nguvu yetu katika kuzalisha ni ndogo. Saa 9 inafika mtu, oh hoi, narudi nyumbani, lakini angekuwa anakula vizuri, angeweza kupiga mpaka saa 2 usiku.
Kipato pia kinachangia,
Nini?
Kipato.
kipato ya hali duni.
Kivipi? Kivipi?
Wewe ukiangalia watu tunatofautiana, si ndio? Kuna mwingine anafanya kazi, anafanya vibarua labda, analipwa hela ndogo, unafikiri anaweza akapata mlo kamili kama
Kwa unahisi kipato,
Lakini mimi
lakini ngoja kwanza
anayepata
nachouliza, lakini mimi naomba nikuulize swali. Mlo kamili wewe unauelewa mlo kamili, unauelezeaje mlo kamili?
na uelewa mlo kamili, unapata chakula chako, lazima kuwepo na matunda pembeni, mboga za majani. Sasa mtu akiangalia hela yake aliyokuwa nayo hawezi kumudu vitu kama hivyo.
na kupinga
Lakini kuna aina unga katika jamii ambao haujatolewa vile virutubisho, ndio wa bei nafuu katika jamii.
kubolewa.
Kwa nini usinunue ule?
Watu hawataki, wanataka mweupe. Kumbe ule mchele unga mweupe ule ambao unakuwa
Kipato watu wanatofautiana.
Ndio umetolewa vyote.
umekobolewa. Mimi nimeshtukia kila tunapoenda mikoani, napokuaga dona, tulienda kanda ya ziwa, ndo nanenepa, ndo na yani sio kupende, ndio najiona yani najisikia hata tofauti, napata nguvu kuliko maugali hapa Dar es
Tamu sana.
Yeah, mimi mwenyewe nakaa kanda ya Ziwa.
Salaam. Kwa hiyo unaelewa,
Yeah.
Na kuna takwimu zimetoka mwaka 2010 ambayo inasema 42% ya watoto nchini wamedumaa chini ya miaka 5.
chini ya miaka 5
Yaani kudumaa si ndio wako hapa tu.
inaitwa kwa Kiingereza stunting.
Wako hapo hapo.
Ndio maana wengi watoto vidogo vidhaifu, na madhara ya kudumaa ni makubwa, kwa sababu mtoto aliyedumaa anaumaumwa, malaria kidogo kimpiga analala, inasababisha familia inatumia hela nyingi.
Vifupi.
Lakini kumbe wangeanza kwanza, hata umama angekuwa anakula lishe bora, angekuwa na nguvu. Wakati wa ujauzito angekuwa anakula lishe bora, mtoto angepata virutubisho, mtoto angezaliwa yuko strong na kinga yake ya mwili iko juu. Kwa hiyo madhara utapiamlo, hata kinga ya mwili kanki inakuwa iko chini.
Na madhara ni makubwa hata kwa wajawazito, kwa sababu takwimu zinaendelea kusema 58% ya wakina mama wajawazito wamepungukiwa damu.
Jana usiku ulikula nini? Balance, nieleze.
Jana usiku nimekula matunda na mboga mboga.
Ngano hamna.
Nilikula mchana.
Protein, calories,
Pia yani huwa nakula, lakini usiku nilikula hivyo.
vitamins, vyakula vinatoka. Aha, safi. Suluhisho dada, tufanyaje?
Mi nadhani elimu itolewe kwa wananchi
Kuhusu nini? Jinsi ya kula vyakula bora.
jinsi ya hiyo yani chakula bora, hiyo balanced diet kama ulivyosema.
Itoleweje? Yani watoweje? Waende kwenye vyombo vya habari, waingie nyumba hadi nyumba, waanze na watoto mashuleni, wafanyeje?
Nadhani kwanza kabisa nadhani uanze na wazazi, afu tena Mashuleni kwa watoto.
Ni watu waelimike, wajifunze, yani waelimike, si kwamba hawajui, watu wanajua, kwa sababu hata mwenyewe hapo ulikuwa unajua, sema ulikuwa hutumii, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo watu wanajua, ili kuzingatia kile jambo wanalipuuza. Sasa kulipuuza madhara yake ndio haya.
Yes. Tumefika mwisho wa mada hii, mada ya Tanzania, mada ambayo kwa kweli hata mimi mwenyewe ndio maana tukasema kwa wiki mbili tatu zijazo tutaongelea sehemu tofauti za masuala ya lishe na vitamins na jinsi ambavyo tunaweza kuboresha lishe tunayoipata kama taifa ili tujenge taifa bora. Tumeona madhara ya utapiamlo ni mengi na ni makubwa: uzalishaji, kudumaa kwa watoto, ukosefu wa damu kwa mama zetu mashuleni, hata vifo wakati mwingine kutokana na kuwa mwili una dhaifu na kinga ya mwili haiko juu.
Ni mengi sana, ni mengi sana. Kufeli kwa watoto mashuleni.
Kwa hiyo wewe unayetazama hiyo chipsi kuku zege sio lishe bora tu. Unasema mimi nakulaga chips, napenda kuku kweli, ina madhara sana. Kwa hiyo tujaribu kuangalia, na kweli kanke haya mambo tunayajua, lakini sasa ile unaona kwamba bwana, maadamu mwili umekula. Wazungu walioleta hii msemo wao wamepatia kidogo, wanasema you are what you eat, you are what you eat.
What you eat. Na pia nakumbusha wamama wote, wazazi wote wenye watoto wadogo majumbani, kumbukeni kuwapeleka watoto wenu wakapate chanjo mahospitalini. Hizo chanjo zinasaidia, zinakuwa zina kinga nyingi sana. Unaona, kama ukishindwa kumpeleka mtoto wako, unapata yani mtoto unakuta mtoto ana madhara mengi mengi, anaanza kuumwaumwa ovyo, unashangaa uelewi, umechanganyikiwa, umeelewa?
Kuelezea tu kidogo hapo kwa undani, wazungu wanaita neno supplements. Kwa hiyo kwa sababu wakati mwingine kama ulivyoona 56% wa mama wanakuwa ulishe yao sio bora, serikali ikaona bwana, ukienda clinic wanakuchoma vitone, hamuelewi vile vitone, lakini zile ndio vitamins ambazo.
Unajua kuna wazazi wengine ambao wanapuuzia, akisikia hii ni siku ya chanjo, hii wiki ya chanjo, mwezi wa chanjo, peleka mtoto, omba ruhusa kazini, peleka mtoto hospitali akapewa matone.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, tukirudi tunapata mada ya pili.